Mtu kama wewe uwe na subra mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ruhamau bainahum, wanaoneana huruma kati ya wao na wao, wakati wakiona Muislamu mwenzao kuna shida yoyote ambayo kwamba itakuwa imewaingilia. Tarahum, anasema utawaona wao rukaan, ni wenye kurukuu, sujadan, na wenye kusujudu, yabtaghuna fadla, wakizizengea rehema na amani ambayo kwamba inatoka kwa Allah na fadhila ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amewapatia. Fadhila min Allah, wanazitaka fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waridwanan, na radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, simahum fi wujuhihim, na utawaona katika nyuso zao. Ukiwaangalia katika nyuso zao ni wenye ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewabandika nuru, ambayo kwamba nuru hiyo wanatembea nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala akijua kwamba hawawezi teteleka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwaona kama hivyo ya kwamba wako na nuru katika nyuso zao, min athari sujud, na athari hizi zinatokamana na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wameungana, wakati wako pamoja, wakati wako katika kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawapandisha daraja na kuwapatia nuru katika nyuso zao, ili waonekane katika umma ya kwamba Waislamu wako kitu kimoja, na ni Waislamu ambao kwamba wanataka waonekane katika dini ya Allah ya kwamba ni dini ambayo kwamba hakuna dini yoyote ambayo kwamba inaweza kuingia kati ya katika dini ya Kiislamu na ikawa katika neema zote ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezipatia kipaumbele katika dini ya Kiislamu, na ikawa hakuna hata moja ambayo kwamba katika dini nyingine itaweza kuwa na ushindi mbele ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukimwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama tukimsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama tukielezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatakikana kila muumini, inatakikana kila Muislamu awe ataleta mazingatio na fikra katika ndani ya akili yake na katika ndani ya nyumba yake, katika huyu mtume huyu ambaye kwamba amekuja kuunyanyua umma mbele ya watu wale ambao kwamba walikuwa wanazembea katika umma zingine na kuipandisha daraja katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ailete nusra kama hii katika majumba yao na wawe Allah subhanahu wa ta'ala atauweka katika wale ambao kwamba simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Wao wanatembea, wao wanazunguka kila kona, wao wanaonekana katika nyuso zao wako na nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuletea ushindi katika ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe ya kwamba kabla ya dini kuja tena na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuiendeleza baada ya kufifia, baada ya kupotea katika sheria zake, kuangamizwa na wale ambao kwamba walikuja kuzusha katika mambo mengine katika ulimwengu, tuelewe ya kwamba kulikuwa na mambo mengi ambayo kwamba alikuwa yanafanyika katika mgongo wa ardhi, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kusimama kidete, kuja kuiregesha nuru ambayo kwamba itaonekana katika mgongo wa ardhi, na mwanadamu awe ni mwenye kuifuata nuru kama hiyo. Tuelewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuokoa umma, na alikufa aliyakuwa ana meno ambayo kwamba yametoka katika mbele yake. Na huyu Bwana Mtume anazikwa bila ya meno. Sio alimuudhi mtoto wa mtu, amempiga baba ya mtu, amemtukana mama ya mtu, la hasha lillah, bali anapigwa kutokamana kuileta juhudi katika kuileta nuru, katika kuileta mwongozo ambao kwamba utapatikana katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tumswalieni Bwana Mtume kwa haya yote ambayo kwamba ametuletea, na ukawa ni ushindi kwa kila mwanadamu, kwa kila kiumbe ambaye kwamba yuko katika mgongo wa ardhi.
Na akawa akiifuata nuru kama hii, basi insha Allahu taala mbele ya Allah subhanahu wa taala atakuwa ni mwenye ambaye kwamba ataipata nuru na ushindi, na Allah subhanahu wa taala atamweka katika daraja ambayo kwamba Allah mwenyewe anaifurahikia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuelewe ya kwamba kauleta unyenyekevu katika nyoyo za Waislamu, kauleta ushindi katika umma wa Kiislamu, na kaileta huruma katika umma wa Uislamu, kaileta kukaa na watu vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda watu wakae. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun bil mu'minina raufur rahim. Anatuambia Bwana Mtume, Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad ja'akum rasul, anatuambia ya kwamba tumewaleteeni mtume kutokamana na nyinyi. Bimaana ametuletea mtume ambaye kwamba ni kiumbe kama sisi, akatuletea mtume kama huyo ambaye kwamba yale ambayo kwamba atayaongea yao ni yale ambayo yatatufaa sisi na kuyafata katika dini ya Kiislamu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amewaleteeni mtume kutokamana na nafsi zenu, ama kutokamana nyinyi viumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akachagua katika sisi wanadamu kutuletea kimtume ambaye kwamba tutamuelewa kutokamana yale ambayo kwamba atatufikishia sisi, na sisi tukawa tuko radhi na yeye. Azizun alayhi ma anittum. Ndugu zangu Waislamu, hakuna ushindi mwingine ambao kwamba utatokea katika ulimwengu ikiwa wewe utabakia katika ulimwengu na ukawa katika ulimwengu unazembea, na katika ulimwengu huwezi kuifuata ile nuru ambayo kwamba ni hudud Allah, ni kutokamana na mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukawa unafuata yako katika ulimwengu, basi jiweke mbali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azizu alayhi ma'anitum, na yanamuhuzunisha sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na yale ambayo kwamba yanayowataabisheni katika mgongo wa ardhi, yanayowapatia kinyongo, ambayo yanayowapatia dhiki, shida katika huu mgongo wa ardhi, na aliyakuwa yeye kaiacha njia ambayo kwamba ni tarikan, ambayo kwamba tariki kama hii ukiifuata wewe mwanadamu ni mwongozo kamili ambayo kwamba katika maisha yako na utafaulu, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye ambaye kwamba unafaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na rehema ambayo kwamba katika hawa waumini kama hawa wakiwa na pupa, muumini yoyote akawa na pupa na hima na ghera, na kawa anaitaka kupapatikia katika dini ya Allah kutokana na ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuletea sisi, basi ataipata rehema na amani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujueni ya kwamba dini ya Kiislamu ndio dini ambayo kwamba imeleta ushindi. Tueleweni, kabla ya dini hii tena kurudi tena, watoto wa kike walikuwa wakizikwa hali ya kuwa ni wazima, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kuwatetea na kawapatia daraja, wakawa ni watu kama watu wengine katika mgongo wa ardhi. Leo mimi na wewe unaonekana katika mgongo huu hakuna mwanaume ashawaibeba mimba yoyote akamzaa kijana, bali ni huyu mwanamke ambaye kwamba alionekana si kitu. Alafu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamweka katika kimbao mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamsifu katika Qur'ani na kamteremshia sura nzima ya kumsifu mwanamke kama huyu. Ndio tunaona ya kwamba hata pia katika nikah, katika kuoa, katupatia ruhusa ya kuoa paka wanne. Kivipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kumuona ya kwamba hawa wanaume wanaitwa wanaume, hawa mabarobaro katika dini.
Ya Kiislamu hawawezi teteleka katika njia yoyote katika kuifata katika mipaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Tuangalie tu katika nchi jirani, Rais Putin ambaye aliweka sheria akatangaza katika nchi za jirani, akasema katika nchi yangu wanawake ni wengi sana, na ninatoa ruhusa katika nchi yoyote ya jirani aje katika nchi yangu aoe mwanamke, na yoyote ambaye kwamba atatoka katika nchi ya jirani akaja akaoa katika nchi yangu, basi nitampatia tunu, nitampatia tuzo ya 100,000 kila atakayeingia katika nchi yangu na kuja kuoa mwanamke katika nchi yangu. Huyu ni rais ambaye kwamba anaijua thamani ya mwanamke, anataka vipi awekwe katika kipao, anataka vipi awekwe katika njia ambayo kwamba na yeye atasistirika. Tujiulize ndugu zangu Waislamu, kuna wanawake wangapi katika ulimwengu ambao kwamba wanatembea na kutahabika, hali ya kuwa sisi wanaume tumewekwa katika hii mgongo wa ardhi tuwasitiri, lakini tumebakia na mmoja au wengine watatu. Umewachia nani? Huyu ndiye ambaye umemwacha wewe ndiye anakuwa malaya, alafu unamtukana. Huyu ambaye umemwacha wewe ndiye anakuwa anajiuza, na ni wewe katika nafasi kama hiyo umeenda kuiachilia, na hali ya kuwa huyu nafasi kama hiyo iko kwako. Ya ayuha nabii, ewe mtume, ewe mwenye daraja, inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekutuma katika huu mgongo wa ardhi, hakika sisi tumekutuma katika umma huwe ni shahidi kwa lile ambalo kwamba linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kulifikisha, kuwa ni shahidi yote wakati unayafikisha kwa umma. Wa mubashiran, na wabashirie ya kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna mazuri ambayo kwamba watayapata, ambayo kwamba wakitenda yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo wa ardhi, basi wakiregea kwa Allah subhanahu wa ta'ala watayapata. Wabashirie katika pepo ya Allah kuna mambo ambayo kwamba hayana mfano wake. Wanadiran, na watadarishe ya kwamba kuna moto, watadharishe ya kwamba kuna moto ambao moto kama huo haujapata mfano wake katika mgongo wa ardhi. Wadaiyan ilallah biidhnihi wa sirajan munira, na uwaite, uwalinganie, waite kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwalinganie na uwaambie ya kwamba wakati unawalingania, waambie ya kwamba katika ulinganizi huu ambao kwamba nawalingania nini, ni katika kwa idini yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idini hii si yangu, bali inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakikuelewa, badala ya kuwa umewaambia hayo yote na kuwaambia haya yote yanatokamana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na uwaambie wasirajan munira, ya kwamba mimi ndiyo mwangaza kwenu nyinyi, mimi ndiyo taa kwenu nyinyi. Mkiyafata haya basi kwenu mtakuwa na mwanga ambao kwamba utawamilikia, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtapata izza. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ewe Bwana Mtume Muhammad, sisi hatukutuma katika ulimwengu ili tumekutuma ili uwe ni sikitiko katika ulimwengu, ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu. Basi fikisha yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia uyafikishe. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza umma, na kuna umma wowote ambao kwamba utapata ushindi kama ushindi huu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametutunuku mimi na wewe, ambao ukipita kila mahali, hata kama kuna nani anakuweka matope, jua kuna wengine wamewekwa matope zaidi yako wewe, kuna mtu amepigwa zaidi yako wewe. Wewe katika ulimwengu hata kijembe hakuna mtu alikuja kukuchanja na kijembe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Haujashikwa kuwekwa jela kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na bado Allah subhanahu wa ta'ala anakuangalia kwa huruma yake, anakuangalia ili unyenyekee, ili akupandishe daraja. Ndugu zangu Waislamu, tuipendeni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na tumpendeni sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea tunu, na tumpendeni sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutuletea na kutuweka daraja tukawa ni umma bora kuliko umma ambazo kwamba zilikuwa nyuma yetu. Wal asr innal insana lafil khusr ila alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahu li wa lakum wal kafatul muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim fastaghfiruhu jami'. Alhamdulillah thumma alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imaman al-anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqi llahi ajma'in salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadullah, enyi waja wa Allah, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala mara ya pili na kumtakia rehma Abul Qasim mara ya pili, rehma na amani na daraja Allah subhanahu wa ta'ala amshukishie bwana wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu akasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, ya kwamba hata ikiwa wewe utazembea kumswalia Bwana Mtume akitajwa, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wote walioko katika ulimwengu wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Henyi ambao kwamba mmeikumbatia imani, ya kwamba mko katika imani, mko katika imani sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mipaka yake, basi na nyinyi mtakieni rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiulize swali, malaika na Allah wanamswalia vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaita malaika wote na kuzisifu sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika. Hivi ndivyo ambavyo kwamba Allah na malaika wanamswalia. Ndiyo maana ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini iwe hivyo? Kwa maana amekuja katika umma ambao kwamba ni umma bora, ni umma ambao kwamba umetukuzwa, ni umma ambao kwamba hakuna umma ambao kwamba utaingia kati ya hii dini ambayo kwamba iko na ushindi na ina kila dalili ya kujisifu ya kwamba ni dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kuntum khayra umma akhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatusifu na kutupatia daraja ya kwamba umma, akatuambia kuntu khairu umma, ya kwamba nyinyi ni umma ambao kwamba akhrijat Nas ambao kwamba umetolewa kwa ajili ya umma mwingine, ama umetolewa kwa ajili ya watu, ama umetolewa kwa ajili ya umma ambazo kwamba zilizopita, ambazo kwamba ilikuwa hawafati katika zile sheria ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Nyinyi ndio umma bora kuliko umma ambazo kwamba zimepita. Umma bora huu ni umma bora kwa sababu gani? Na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala awaite umma bora? Akatusifu Bwana, akatusifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatuambia ubora ambao kwamba ametupatia sisi, akatuambia ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, ya kwamba ubora wenu ta'amuruna bil ma'ruf, ya kwanza ni kuamrishana kutokamana na mema ambayo kwamba yamekuja kutokamana kwa Allah, kutoka kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukawa ni ubora mno kati yenu, ikawa ni ubora kwa sababu nyinyi mnaamrishana kutokamana na mema ambayo kwamba mema haya mkiyafata basi mtapata daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni la kwanza ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza katika umma huu. La pili akasema tanauna anil munkar, ya pili mnachukua njia sahihi ya wakati ya kuwa mkiwaona watu wanakosea katika njia ya Allah, mnawakataza kutokana na yale ambayo kwamba yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili ni la pili ambayo kwamba umma kama huu umepewa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu ya tatu ambayo kwamba Allah ametusifia nayo akatuambia watuminuna billahi. Ya tatu ya kwamba sisi hatumjui Allah yuko vipi, hatujamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanana na nani, hatuijui pepo yake inakuwa vipi, hatuwajui malaika wake wanakaa kaa vipi, lakini kwamba tukawa tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na haya yote ambayo kwamba tumeletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba pepo ya Allah iko hivi, moto uko hivi, na malaika wako hivi, na vitabu vya Allah viko hivi, na mitume wako hivi, na tukawa tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunamwamini Allah kutokana na haya ambayo kwamba yote ametuletea, ndio kwamba tukayaamini, tukawa tunawekwa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ihris ala ma yanfaka wasta'intu billahi wala ta'nzu wa idha asabak shay'an fala takul law anni fa anta kadha lakin kadha. Basi jua ya kwamba fanya pupa, fanya hima, kuwa na ghera ya kwamba yale ambayo kwamba yatakuwa yanakupatia manufaa kwako wewe, yale ambayo kwamba yatakuwa yanakupatia kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anakiridhika kwako wewe. Kuwa na ghera kuijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na ghera kujua nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakitaka kwako wewe, kuwa na ghera, kuwa na pupa kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hima ya kuwalingania watu kuja katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala wakati na ujilinde kwa Mwenyezi Mungu, ujilinde kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taka msaada wakati wewe unaona kitu kwako kina dhiki, taka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jilinde kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taka msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala ashushe jeshi lake lije likulinde, na wala usiende kupiga goti mahali kwengine ukataka msaada na ukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati utakapopatwa na jambo lolote, wa idha asabaka shay'an, utakapopatwa na kitu chochote, utakapopatwa na jambo lolote, dhiki yoyote katika mgongo wa ardhi ikakupata kitu chochote, fala takul law anni, usiseme, usiwaitamka, usiwaitoa matamshi ukasema law anni, lau ingekuwa mimi, fa'altu falantu akadha, ningekuwa mimi nimefanya hivi, ningekuwa mimi nimefanya hivi, lisingetokea hili. Usiwahi laumu, usiwahi jilaumu ya kwamba lau mimi ningefanya kitu hiki isingepata msiba huu.
Lau mimi nisingefanya hivi, nisingepata hivi. Usiwahi laumu. Walakin kul qadara Allahu wama shaa faal, lakini sema, tamka, ongea ya kwamba lakini haya ambayo kwamba yamenipata ni kudura yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye amekadiria ya kwamba mimi yanipate haya yote ambayo kwamba yanatokea yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye amekadiria ya kwamba haya yote yanipate, na isingenipata haya bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ameniandikia haya yote yanifike. Ndugu zangu Waislamu, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe wanyenyekevu kwake. Tukipatwa na msiba wowote ambao kwamba unatusibu katika umma huu wa Kiislamu, tumnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala na tuiombe dua kwake yeye atusamee na atupatie subra mpaka mwisho wa pumzi zetu. Ndugu zangu Waislamu, yako mengi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatarajia kwako kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ukiyafanya kama haya basi jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa radhi na wewe. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana ubaguzi wowote, bali anayekosea anampatia na anaye pia anayefanya jema anampatia. Lakini usipapatikie kukosa, papatikia kufanya yale mema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataridhika na wewe. Na hata ukakosea vipi, jua mlango wa Allah uko wazi, mlango wa msamaha uko wazi. Piga goti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lia. Ndugu zangu Waislamu, ya kuongelewa ni mengi, lakini muda umetupatia kisogo. Haya machache ambayo kwamba yametoka katika kinywa changu yawe yamefika katika viti vyenu vya masikio yenu, yakawa yatakuwa yameketi na kupata faida na kuyatekeleza, ili itokee sababu ya kwamba yamesikika na kufanyika. Na tueleweni ya kwamba Ramadhani haiko mbali, iko karibu. Nadhani kama tarehe 16, tarehe 15, tarehe 16 itakuwa Ramadhani imetuingilia, mwezi wa tatu. Yule ambaye kwamba yuko na deni la nyuma hajalipiza, basi na alipize kabla ya Ramadhani haijaingia. Usipate madhambi ya kusudi ya kukuacha madeni, utakuwa ufanyii sahihi ya kwamba deni ya Ramadhani hii umeacha na imeingia Ramadhani, unakuwa na ghera na ima kuifunga aliyakuwa uko na deni. Lipiza deni kabla Ramadhani haijafika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وعن أزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا ما هم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعلنا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كلاما منا لسانا صادقا ذاكيا وقلبا خاشيا منيبا وعملا صالحا زكيا وعلما نافعا رافعا وإيمانا راسخا ثابتا ويقينا صادقا خالصا ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعدنا اللهم صفوفهم واجعلنا كلمتهم على الحق واكسر شواكة الظالمين واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فضلك المدرار واجعلنا من ذاكرين لك في الليل والنهار.
المستغفرين لك بالعشي والأرحار. اللهم أنزل علينا من بركة السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء من الأموات إنك مجيب دعوات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل وإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وينبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله الأكبر. الله يصنع ما تصنعون. الله أكبر. فقيم الصلاة.